Mmoja katika salaf waliopita nyuma, kama walivyopokea wanazuoni katika vitabu vyao, Ibn Asakir kwa sanadi yake, Imam Dhahabi katika Siyar A'lam Nubala, Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya na wengineo wametaja maneno haya, kisa hiki. Mmoja katika salafu salih kwa jina Al-Fudail ibn Iyad. Al-Fudail ibn Iyad katika ujana wake na ubarobaro na ushababu wake alikuwa jambazi, alikuwa qati'u tariq, kama walivyotuelezea hao wanazuoni katika hivi vitabu ambavyo nimewatajieni. Katika ujana wake asimama njiani hivi avizia msafara, na alikuwa hodari na jabari ambaye anaogopewa, maana msafara mzima ule atawaibia wote na hakuna atakayefanya kitu. Achukua awapanga hivi foleni, haya wewe lete, wewe lete, wewe lete, achukua vitu huyo enda zake, hakuna anayeweza kumwambia kitu. Na lao jamaa watafanya pale kushindana, anaweza akawamaliza kwa mpiganaji. Sasa hivi ndivyo alivyokuwa Fudail ibn Iyad. Wanasema alikuwa katika hali hiyo mpaka siku moja akaingia katika nyumba, yatasallaqu aljidar, yuapanda ukuta wa ile nyumba. Apanda ukuta wa nyumba kwa sababu mle ndani nyumbani kanat jariyatan qad ashiqaha, kulikuwa kuna kisichana pale ambaye alikuwa amempenda. Mpaka msichana pia ampandia kwenye ukuta, sio mlangoni aende akabishe basi mimi kadha, hakuna mambo ya kuposa wala nini, ruka ukuta ukamfuata huko dirishani. Uhuni wa hali ya juu, Allahu musta'an. Sasa akiwa kule juu ukutani amepanda, fasami'a sautan, akasikia sauti inasoma. Madha yaqra? Hii aya, alam ya'ni lilladhina amanu, suratul hadid, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq. Je, haijafika wakati kwa walioamini mioyo yao kuanza kuwa na khushu', kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuanza kuzinduka na yale ambayo Allah azza wa jalla ameyateremsha katika haki? Haujafika wakati huo. Wewe bado waendelea na maasi yako, wewe bado waendelea katika mukhalafa na kumaasi Allah na kufanya munkarat na fawahishi, paka lini? Fudail ibn Iyad aliposikia hii sauti, fatawaqafa, akasimama barobaro pale pale, akajiambia yeye mwenyewe akasema, qad ana ya Fudail, qad ana ya Fudail, basi wakati umefika Fudail, wakati umefika. Akateremka akarudi akaenda zake, akakaa katika ile maskani yake ambayo kawaida ukaa yeye pale mafichoni kwake pale karibu na pale anapojificha kawaida. Kuna jamaa walikuwa wamekaa kwenye msafara, akawasikia usiku, wakati huo ni wakati wa usiku, jamaa wasema tuondokeni sasa, twendeni katika msafara kabla ya alfajiri haijapambazuka, au tusubirini mpaka asubuhi. Walipokuwa wanajadiliana, wengi wakasema tusubirini mpaka asubuhi kipambazuka, maana yake tukiwa usiku mbeleni kule kwenye msafara tutakwenda kupambana na Fudaili, atatuibia au atatumaliza. Kwa afadhali heri mchana kidogo tuweze tukajitetea kwa njia fulani, lakini usiku hatumwezi huyu jamaa, ndio wakati wake wa kufanya vituko. Sasa kusikia maneno haya Fudail, ndipo sasa akaanza kuelewa kwamba kuna waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao inabidi wakatize safari kwa ajili yangu mimi. Ya subhanallah. Kwa hivyo akajuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, machozi yakamtoka, machozi ya nadam, ya majuto. Na ile aya sasa inaanza kumpiga katika akili na katika moyo, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, mpaka ikamuingia aya moja tu. Kutoka hapo akaamua hapa ndio mwisho, akafunga safari akaelekea zake hadi mji wa Makka. Akaamua kuanzia siku hiyo sasa aingie katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, aingie katika ibada, aingie katika msimamo, aingie katika istiqama. Sasa mambo ya maasi na munkarati na mambo ya fawahishi na mambo maovu kwisha. Imefika wakati wa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khalas. Alipotia kikomo akaelekea mbele, basi kule nyuma akaelekea tena kabisa.
Na kwa kuwa nia yake ilikuwa ni nzuri na hii tauba ilikuwa ni taubatan nasuhan, taubatan sadiqa, taubatan khalisa, Allah subhanahu wa ta'ala akasoma moyo wake kwamba ni moyo wa ukweli, akamlekeza katika mambo ya taa, akamweka katika njia sawa. Mwishowe ubarobaro wote wake umemaliza katika uhuni, lakini mwisho wa kwisha Fudail ibn Iyad akawa min a'immati at-tabi'in, katika maimamu wa tabi'ina, akawa katika wanazuoni wa tabi'in, wanazuoni wa tabi'in, ambaye naye yeye pia akawa ni mpokezi wa hadithi hizi, hadithi ambazo leo tuzisoma, na akawa chini yake, juu yake ana mashekhe anapokea kutoka kwao hadithi, na chini yake ana wanafunzi, na wanafunzi wenyewe ni wazito, si wanafunzi wa kawaida, wanafunzi wazito. Kina Sufyan ibn Uyayna ni mwanafunzi wake, Imam Shafi'i ni mwanafunzi wake, Abdullah ibn al-Mubarak ni mwanafunzi wake, Yahya ibn al-Qattan ni mwanafunzi wake, Sa'id ibn Qutayba ni mwanafunzi wake, Abdurrahman al-Mahdi ni mwanafunzi wake. Hawa ni aima katika ilmu al-hadith, ni wanafunzi wa Fudail ibn Iyad. Katika ilmu ya rijal, ilmu ya kukagua wale wapokezi wa hadithi, ambayo inaotuambia kwamba huyu daraja yake ni kadhaa, huyu daraja yake ni kadhaa, unasoma maneno ya ajabu. Imam an-Nasa'i anasema Fudail ibn Iyad thiqatun ma'munun rajulun salih. Imam an-Nasa'i sahibu sunan asema thiqa, daraja yake ni thiqa, ma'mun anayeaminiwa katika ilmu al-hadith, rajulun salih, mtu mwema. Abdullah ibn al-Mubarak mwanafunzi wake asema kana thiqatan, alikuwa thiqa wa hali ya juu. Wanazuoni wanasema kuhusu huyu Abdullah ibn Mubarak, wa kana yuqabbilu yada, na alikuwa akimbusu mkono kwa heshima na taadhima, sio ile ya masharifu, ile yenye masharifu nyingine kando. Hii ni ya ilmu na taadhim. Imam Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala asema al-Imam al-Qudwa al-Thabt Sheikh al-Islam. Angalia title hizo. Al-Imam Dhahabi asema al-Imam al-Qudwa al-Thabt Sheikh al-Islam Fudail ibn Iyad. Ibn Hajar al-Asqalani katika Taqrib at-Tahdhib asema thiqa abid imam. Hizi ni title za Ibn Hajar ampa Fudail ibn Iyad. Alikuwa thiqa, na thiqa ni mpokezi wa hadith ambaye hadithi zake hazina mushkili kabisa, na aweza kuwa na infirad katika hadithi, yani aweza kuwa na riwaya ambayo amepokea yeye peke yake na ikakubalika kwa kauli ya jumhuri ya wanazuoni wa hadithi, anna ziyadata thiqa tuqbal. Huyu ndio Fudail ibn Iyad, thiqa, abid, imam fi al-ilm. Funzo kubwa na darasa kubwa tunaipata hapa ikhwan katika tukio hili na kisa hiki ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa mughayyiru al-ahwal, kwamba yeye ndiye mwenye kubadilisha hali, wala usimkatie tamaa mtu kabisa. Kwa maana barobaro amekulia katika uhuni, amekulia katika hali mbaya, hali ya kusikitisha, ukamkatia tamaa, huyu kwisha bwana, huyu jamaa wachana naye huyu, hata usimtaje, kwisha, ukamkatia. Kwa sababu mwenye kubadilisha hali man? Allah. Mwenye kubadilisha mioyo man? Allah. Allahumma ya muqalliba alqulub thabbit qalbi ala dinik. Katika ubarobaro wake Allah subhanahu wa ta'ala akabadilisha moyo, na yeye barobaro akawa mwanachuoni. Ma talaba alilm min sighari, hakutafuta ilmu tangu akiwa mdogo, kama vile baadhi ya maimamu wengine na wanazuoni wanatafuta ilmu tangu wakiwa wadogo, kina Imamu Shafi'i hafidha alquran wa umruhu 9 sanawat, hifadhi Qur'an akiwa na umri miaka 9. Amehifadhi almuwatta lilimam Malik wa huwa duna 15 sana, chini ya miaka 15 ashahifadhi Muwatta ya Imam Malik yote. Anakaa kutoa fatwa chini ya miaka 18. Huyo ni Muhammad bin Idris, Imam Shafi'i.
Rahmatullahi ta'ala alayhi. La sio hao tu peke yake, bali wako wengine ambao wamesoma, wametafuta ilmu ukubwani. Kwa hivyo hii ina maana ya kwamba ikhwan, ni tusikate tamaa tunapoona hali ya mtu ambayo si nzuri, si ya kufurahisha, tumuombee hidayah, tumuombee Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye huyu naye siku moja Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumpa hidayah, atakuja kumuongoa, naye awe ni mtu wa khairi, naye pia kadhalika awe ni productive katika society, awe muntij katika society, abadilike kutoka katika society, kutoka kwamba alikuwa jana ni mzigo na burden au liability, leo amekuwa ni asset kwa society. Na hili ni jambo ambalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala sio zito, linapatikana kwa Waislamu wakiwashughulikia wale barobaro wa Kiislamu na shabab almuslimin na kadhalika, kuweko na juhudi ya kiasi fulani kushughulikia mambo haya pamoja na dua, kuombea, wala sio kuwafukuza, wala sio kusema kutupiliwa mbali, wala sio kuonekana kwamba hii ni shariha au ni segment ya watu katika society ambayo haitakikaniwi iweko, la. Na kadhalika funzo lingine ikhwan, ni taathiri ya Qur'ani katika moyo wa Muislamu, kwamba hii Qur'ani Muislamu akisoma kwa kuzingatia maana, aya moja peke yake inaweza kubadilisha maisha yako yote. Aya moja tu. Kama vile ambavyo wakati mwingine uweza kusikia mtu amesilimu kwa aya moja, na wako ambao wengi wamesilimu katika ma scientist, katika madokta, katika maprofesa, aya moja tu amesoma katika Qur'ani, akiangalia na ile ilmu yake ambayo Allah amempa, anakuta kwamba huu ndio ukweli. Hakuna kitabu kingine katika ardhi ambacho kimezungumza ukweli kama huu, usioweza kupingika. Shida ni kwamba mara nyingi watu wanazuiwa wasiupate na wasiusome ule ukweli, lakini inavyotakiwa ni kwamba watu wapate madha fursa, wapate access, wapate chance ya kuona ukweli, waambiwe kwamba ukweli ndio huu, shika kasoma. Wewe kama una rafiki yako ambaye si Muislamu, mpelekee vitabu ambavyo vinazungumzia dini ya Uislamu, basics za mambo ya Kiislamu. Ma huwa al-Islam, man huwa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma huwa al-Quran, ma huwa man huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpelekee vitabu kama hivi akasome, halafu yeye mwenyewe kwa fitra yake ambayo Allah aliyompa atakagua, atapima yale maneno ni ya haki au si haki. Fanya bidii, chukua pamphlet, chukua karatasi, chukua kisha mpelekee. Na hata yule aliye Muislamu pia kadhalika, mpe mwongozo wa dini ambaye amepotoka kiasi hiki au kiasi fulani, naye Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumpa mwongozo.